Yaani watu wamelala mpaka saa hii. Mimi nimeamka. Nililala saa ngapi na nimeamka saa ngapi? Watu walilala saa ngapi? Yaani bado watu wamelala. Watumie vyombo walale tu, wangoje mimi niamke nianze kuosha. Wacha tu waendelee kulala, wacha tu walale. Wacha tu walale. Yaani mimi tu ndo naamka kuosha hizi vyombo zote. Kuna hata mtu anaamka kunisaidia.
Anita.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Sasa hiyo mzuri, mbona ujibu vizuri? Ha? Na unanungunika nini saa hii asubuhi? Tatizo ni gani?
Mimi nimeamka hii mapema yote niona mimi peke yangu ndo nakuja kuosha vyombo. Si leo ni weekend, waamke pia wanisaidie.
Sasa Anita, swali. Unajua tu vizuri watoto wamekuwa na busy week. Watoto wanaenda shule wanarudi. This is the only time for them that they need to rest. Huh? Wewe umeshinda hapa kwa nyumba from Monday to Friday. Huh?
Si leo ni weekend.
So nataka watoto waamke waende shule wakuje sasa waoshe vyombo. Kwa nini? Unajua tu vizuri watoto wamekuwa na busy week, kwenda shuleni kila siku. Wao umeshinda tu hapa from Monday to Friday. Sasa watoto kukua tu na Saturday na Sunday kupumzika. Unaanza kulalamika. Unalalamikia nani?
Si waamke wanisaidie.
Ama unataka so unajaribu kuniambia mimi ndo basi nikuje nifanye hizi kazi? Eh?
Mimi nasema tu waamke hata wanisaidie nikiosha wakamua mama.
Ingekuwa ni mimi pia nalalamika kila siku venye nawalisha na wavisha na wafanyia kila kitu. Tungekuwa tuko sawa kweli? Eh? Kufanya tu usafi wa nyumba tu, kupikia tu watoto. Hiyo wewe unalalamika.
Sasa wao wanalala.
Ebu wacha hiyo mchezo. Wacha hiyo mchezo Anita. Na uose hizi vyombo kila kitu ufanye. Wachana na hao watoto wapumzike. Wakiamka waoge, wafanye chenye wanaweza kufanya, waanze kufanya homework mapema. Unasikia? Iko tu goki. Vuruta hiyo mabega kabisa. Haya, mimi nataka kutoka. Hii pesa nunua sukari kilo 1. Umesikia? Hii pesa ingine kwa sababu leo ni weekend, nunua chapati upikie watoto. Umesikia? Najua kora ni wengi, leo ni weekend hapo nje. Tafadhali Anita, nakusihi. I'm begging. Enda kwa duka mwenyewe. Sitaki kusikia kesi yote nikirudi. Sitaki kabisa. Umesikia?
Tamu.
I hope point taken home. Anita, nisisikie kesi. Nimesema enda mwenyewe kama mtu mkubwa, chukua hizo vitu, fanya kazi mapema, maliza haraka, pia wewe upumzike basi. Umesikia? Haya, na uhakikisha watoto wamefanya homework vizuri. Nimeenda. Oh, na kabla niende, ukumbuke kununua pia kiberiti kwa sababu hii hali stima inaweza kupotea. Na unajua tu vizuri stima ikipotea hii gas haiwezi kuwaka. Lazima iwashwe na kiberiti na hakuna kiberiti kwa hii nyumba. Umenisikia Anita? Fanya vitu taratibu kama msichana. Uache kulalamika. Sasa ukilalamika hivi si utapigwa na bwana? Wewe si utafukuzwa kwa ndoa siku moja? Mimi nimekaa kwa ndoa miaka ngapi? Nimewalisha miaka ngapi? Nimenungunika. Wacha hiyo mchezo bwana, nimeenda.
Hii kazi zote mimi siwezi fanya. Yaani mimi niwashie vyombo, niwashie nyumba, ati niwaamshe, niwapikie chai, niwafanyishe homework. Hizi kazi zote mpaka niende sukari mimi kama wamelala siwezi fanya hiyo kazi zote peke yangu. Sifanyi. Leo ni weekend lazima wafanye, siwezi fanya. Mimi siwezi fanya kazi zote peke yangu. Yaani hebu amka, mumelala nini? Amkeni, sasa ni saa ngapi? Sasa ni saa ngapi umelala? Clara, hebu amka. Angel, hebu amkeni. Mnalala nini? Mimi mnalala, mimi mnawapikie chai, nioshe vyombo, nioshe nyumba, niwafanyishe kila kitu. Hata mwezi amka, hata mwezi amka hata mfanye homework. Mumelala tu, mnangoja nini niwafanyie kazi yote?
Lakini leo ni weekend, tunafaa kupumzika.
Furthermore, si jana tulikusaidia kuosha vyombo kama tulitoka shuleni?
So jana venye mnisaidia kuosha vyombo, leo hakuna vyombo chafu, mulale, si ndio? Eh? Jana si tulitumia vyombo, leo si tumetumia.
Leo ni weekend, acha kutusumbua tulale.
Hey! Na mnalala, unalala nini?
Cheka pole pole kama tunalala.
Mnalala. Hebu kila pita hii. Piteni haraka, nisiwatandike vibaya. Angel, hebu shuka kwa kitanda.
Okay, unataka tukufanyie nini?
Nataka muende kwa duka.
Ah, kwa duka saizi asubuhi mapema.
Asubuhi na mapema, kwa hivyo asubuhi na mapema watu wakuli. Hamfai kukula, mkunywi chai asubuhi. Eh? Hebu piteni hii muende kwa duka.
Hatuendi.
Oh, so mnataka kwenda kwa duka saa ngapi?
Nataka kuona jioni juu. Sasa kuna baridi sana Anita. Sasa asubuhi hapana.
Yaani sitaki kuwachapa sahi. Mnanisikia? Sitaki kuwachapa sahi. Nitawatandika sahi. Na hata huyo anti mwenye mnasema sahi hayuko, ametoka ameenda kazi. So ninaweza watandika vibaya. Piteni. Pita hii haraka. Haraka sana. Simama hapa. Wewe, nataka uende ulete unga ya chapati. Msiende pamoja, muende kucheza cheza pamoja. Uende ile duka ya huko chini na uende duka ya hapa juu. Lete unga ya chapati. Na wewe ndio mkubwa. Unanisikia? Ulete sukari kilo 1, mchele kilo 1, kuna change itabaki hapo, ulete kiberiti moja. Unanisikia? Alafu muende mpoteze pesa. Mnanisikia? Wewe, change itabaki hapo. Usidhani ati ninasahau kuna change itabaki hapo. Usijaribu kuleta kununua sweet. Unanisikia? Ulete hiyo change hapa. Hebu endeni, alafu mkirudi mnarudi kuoga. Muharakishe, mnanisikia? Siwezi fanya kazi zote peke yangu, hiyo haiwezekani.
Ai, huyu ni nani ananifuata? Oh, mbona unanifuata? Si grocery iko huko juu?
Hata akili bado haijaamka. Vile Anita ameniamsha asubuhi hivyo. Siona vile nimezoea kuamka saa 8. Nimechoka. Bye.
Bye.
Mtu anakuamsha asubuhi na mapema hata kama bado hata hujamaliza kuosha uso. Hata sijalala hata vizuri. Sasa nilikuwa naota vizuri. Acha niende kwa hiyo duka yake.
Oh, finally. Yaani tangu nitume hao watoto bado hawajarudi. Ama wameenda kucheza. Wanaweza kuwa wanafanya nini hiyo masaa yote? Yaani nimeosha vyombo zote kabisa, nimemaliza. Hao watoto hawajarudi. Na si niliwaambia wasiende pamoja. Hey, yaani nikianza pata wameenda pamoja, akiniita wachuna chuna. Hai. Hiyo masaa ni mingi sana. Ama wanaenda wakicheza kwa barabara. Wacha tu leo niwafanyie kazi zote. Yaani unawatuma wanaenda wanakaa almost 1 hour. Hey. Wacha tu warudi. Nitosha tu hii nyumba, lakini wakirudi kupika nao sipiki, watapika. Wakikataa kupika heri tukae njaa, lakini kupika nao sipiki.
Imekuwa nacheza hadi jioni. Angel, Angel.
Angel, sasa unapita aje hivyo sasa hata we honestly? Si kuja tucheze hapa mara moja, alafu ndio uende.
Nimetumwa, nafaa kwenda haraka.
Angel, najua umetumwa lakini tunacheza mara moja tu alafu uende. Ona mimi sija off. Sasa unacheza wa kwanza alafu nikufuate. Anza basi, hata sikuwa nimeanza. Moja tu na kupromise utaenda after one, only one down. Twende. Ehe. Eh. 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 Yes, yes. Yeah. Eh. Ah, Angel umekanyaga hii line, kuja umekanyaga hii line, ume off. Hapana, ume off. Hii nilikuwa nimefika. Nilikuwa nimefika hapa. Ah! Pole. Endelea basi.
Amka.
Na ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa nimeenda duka.
Duka.
Eh.
Tunacheza moja alafu uende. Ehe.
Hey!
Alafu haraka. Alafu haraka. Alafu haraka. Pale. Hii lazima nikushinde, lazima nikushinde. Najua jana ulinishinda mingi. Sasa leo mimi nitakushinda mingi. Cha kwanza nitengeneze hii. Sasa kwa pale. 1, 2, 3, 4.
Hey.
Ai.
Pole, amka.
Nimeumia. Ah. Fuck. Fuck. Ai. Wewe unafanya naanguka kila wakati, wewe unaniombea vibaya, mimi sitaki. Ah, unapiga kelele hapa na unaona nimeanguka, toka hapa. Nimeanguka mimi sitaki. Wewe umekuja na bahati mbaya. Eh? Angel, hapana, ulifaa kuanzia na hapa, mimi sitaki. Wewe unajua umeoff na bado unaendelea kucheza, mimi sitaki. Mimi wewe uko na nini? Wewe hujui kucheza, mimi nimeharibu game yangu.
Hata mimi sitaki hiyo game yako, acha mimi niende pale nilikuwa naenda.
Unaenda na hatujamaliza kucheza, Angel wewe mbaya, unaenda aje na hatujamaliza kucheza? Unaharibu game yangu alafu unaenda aje niende mwambie mamangu. Nakwambia mamangu. Hata nimesahau kwetu, kwetu ni huku. Naenda kwetu kuambia mamangu. Ngoja kesho tucheze na wewe kesho.
Wa, haki ya watoto wajarudi mpaka saa hii. Mpaka nimemaliza kumop nyumba bado hawajarudi. Yaani kutoka asubuhi. Unatuma watoto asubuhi kutoka sijui saa 1 mpaka saa hii ni saa 5 bado watoto hawajarudi. Hao watoto wanaweza kuwa wameenda wapi haki? Wacha tu niwapatie dakika 5, wasiporudi nitawaendea huko na viboko, nitawachuna chuna. Watoto wananichezea akili.
Sasa niliangusha wapi hii pesa? Acha nitafute huko.
Leo mimi na enjoy hapa. Nini mbaya Angel?
Nimepoteza pesa.
Wacha kinichekesha. Umepoteza pesa. Dole, dole, chips kadele sambusa, mchele na waru ingia. Chips kadele sambusa, mchele na waru ingia. Lakini Angel, ungefanya kila kitu lakini usipoteze pesa mwenye Anita amekutuma nayo. Wewe leo unamalizwa. Lakini niambie ukweli, unajua kuna mimi mama unaniambia ukweli.
Nilifika kwa duka nikaangalia kwa mfuko nikakuta hakuna. Na wewe unanicheka.
Okay, kwani unataka nifanye nini? Nataka nilie na wewe? Angel, eh? You're very funny. So umekasirika? Nilikwambia upoteze pesa. Kasirika tu, kwenda.
Clara, umetoka wapi?
Nini? Si nitoka kwa duka, tulinituma kwa duka.
Mmetoka wapi kwa duka gani hiyo unaenda 3 hours?
Si ndio grocery, grocery.
Duka gani hiyo? Kutoka saa ngapi nilikutuma saa ngapi? Saa hii ni saa ngapi unarudi kwa nyumba? Ako wapi mwenzako?
Ako kwa jikoni.
Yaani Clara wewe ni watume duka asubuhi, mrudi saa hii. Muende nioshe vyombo zote, nioshe nyumba, nimalize kila kitu ndio mnarudi saa hii. Saa hii ni saa ngapi na wapi Angel?
Angel kwa jikoni. Lakini wewe unanishautia kwani tumefanya nini? Kwa shule kuna amani, hata hapa kwa nyumba hata hakuna amani. Kila saa tu ni kila saa tu nimechoka hata kukaa kwa Kwa hii nyumba.
Clara, hebu nisikize. Huko ni shule na hapa ndi hapa. Umenisikia? Ndio maana mimi siko kwa shule. Unanisikia Clara? Niliwatuma saa ngapi? Mbona mlienda pamoja? Niliwaambiaje?
Mimi sikuenda pamoja, hata sasa ndio Angel amekuja vile umekuja pia Angel akakuja.
Oh, so Angel amekuja saa hii. Na ukakuja saa ngapi?
Eh. Mimi nilikuja mapema sana.
Mapema ya saa ngapi? Juu nimetoka tu hapa 7 minutes ago. Nimewatafuta kila mahali, hampatikani.
Kwani mimi nilikwambia ni tutafute?
Wewe, niheshimu, unanisikia?
Kwani unataka kunislap? Si ungenislap?
Oh, unanirudishia? Mimi ni rika yako Clara. Clara, unajua nitakutandika na ntia kikuja umwambie nimekutandika na hakuna kenye atanifanyia. Unajua nitakutandika sasa hivi vibaya.
Sasa ni weekend unafaa kuniacha mimi ni enjoy. Na first thing unafaa kunigombanisha, unafaa kugombanisha Angel. Umejua Angel amepoteza pesa?
Angel nini Clara anasema?
Nimesema Angel amepoteza pesa na mimi nimeleta vitu ulinituma.
Angel, umepoteza pesa? Eh? Umepoteza pesa? Yaani nakuongelesha unaendelea kutafuna, umepoteza pesa? Eh? Umepoteza pesa na kazi yako ni kukula. Unakula nini? Iko wapi pesa? Nilikutuma wapi? Pesa ilipotea wapi? Ilipotea ukifanya nini? Angel, wewe si ni msichana mkubwa. Pesa ilipotea ukifanya nini? Eh?
Nilikuwa natembea nikafika kwa duka, nikaangalia kwa mfuko nikakuta hakuna kitu.
Ukakuta hakuna pesa lakini ukarudi nyumbani ukaweka chai na mkate ukaanza kukula. Hata ushughuliki. Angel, Angel. Pesa ilipotea ukifanya nini Angel? Angel, unajua mnanichezea akili sana. Mnanichezea akili. Mnajua pesa ni ya sotuaya. Mnataka mimi nikuje nipigwe, nipigiwe kelele, si ndio? Eh? Siwezi kubali hiyo. Simama haraka sana. Hebu simama. Simama. Simameni, pita hii. Unaketi nini? Nimesema simama, pita hii, utafute pesa. Pesa mpaka lazima pesa ipatikane. Piteni hii haraka. Pita, muamute nichezee akili. Hebu ulipoteza wapi pesa? Eh?
Sikuenda side, nilienda ile side.
Ulienda side gani? Hii?
Na mimi nilileta grocery.
Nyamaza, wewe ndio umepoteza pesa. Hebu anza kutafuta.
Ani
Ulikuwa unatembea wapi? Ulikuwa unatembelelea wapi hiyo pesa ikipotea? Eh? Hebu njoo ongea. Ulikuwa ulicheza wapi Angel?
Nilikuwa natembea hivi kaangukia pale.
Ulikuwa unacheza wapi wewe?
Nilikuwa nacheza hapa.
Ulikuwa unacheza na nani?
Nilikuwa nacheza na John the Butcher.
John the Butcher. Ulikuwa unacheza wapi hapa? Hebu kila tafuta na hiyo side, hebu tafuta na hiyo side, tusaidiane kutafuta haraka.
Eh.
Angel, ulikuwa unacheza wapi? Angel, unani kupoteza pesa? Ah.
Angel, hebu tafuta na hiyo side, tafuta hiyo side. Mimi sioni. Wewe Angel umeona?
Angel,
Sijaiona.
ulipotezea wapi?
Tutafute wapi tena? Umeenda wapi tena?
Tutafute hivi maybe upepo imeibeba.
Ulienda wapi venye ulitoka hapa kucheza? Nilikuambia aje kucheza cheza kwa barabara senye nimekutuma. Ulienda side gani?
Ulikuwa unacheza na John? We pia. Maybe John amechukua hiyo pesa akaenda akakula nayo switi.
Hapana, John the Butcher anakuanga mtu mzuri sana. Angekuwa ameokota hiyo pesa, angeletea Angel ama angeniletea mimi. Si John the Butcher anakuanga mtu mzuri. John the Butcher hawezi chukua pesa, hawezi.
Ama tutafute mara ya mwisho.
Hebu Angel, hebu tafuta ni hiyo side mara ya mwisho, tukikosa ni hivyo. Hebu tafuta na huko.
Clara, hebu kuja. Angel.
Anja nimechoka.
Hata mimi nimechoka. Unajua nasikia mgongo hapa, nimechoka kuinama.
Mimi pia.
Sasa tutafanya aje? Hamjapata? Hujapata?
Mimi sijapata.
Hata mimi sijapata haki.
Angel, ulipoteza na wapi?
Clara, sasa itabidi sasa tumesaidiana. Hapa itabidi tumepiga plan venye tutadanganya anti. Juu ni wewe ulipoteza, itabidi sasa munisaidie venye tutapiga plan tudanganye anti. Ndio sisi wote tusichapwe. Ama mnataka tuchapwe?
Hapana.
Mnataka tuchapwe?
Hapana.
Sasa mnajua tutasema aje? Tutasema pesa ilipotea peke yake.
Lakini Anita, pesa haiwezi jipoteza yenyewe.
Clara, sasa masaa ya kubishana kutoka asubuhi hata mjoga. Mnajua hata mjoga, hiyo ni makosa ingine. Anti atakuja apate mjoga aanze tena kupiga kelele. Tumetafuta hii pesa kutoka saa ngapi? Inaelekea saa 4, ona? Inaelekea saa 4.
Hebu nione.
Inaelekea saa 4.
Hiyo ni ukweli sasa.
Sasa unajua itabidi sasa tumeenda home tudanganye anti. Unajua tu unajua nilipata alikuwa amenipigia simu mara ngapi? Amenipigia simu mara 7.
Tutumie plani yako, tutumie plani yako.
Sema
plan yako iko sawa.
Angel, mtasema venye nimewaambia?
Tutasema.
Clara, pesa ilipotea yenyewe. Sisi hatujui mahali pesa ilienda. Twendeni home.
Sisi tuseme tu tulieka, hatukuipata, si ndio?
Wewe amogopi kukaa hapa nje, twendeni home. Twende, leta mkono.
Twende.
Twende.
Sasa hawa watoto wanaweza kuwa wameenda wapi? Hata huyu Anita mwenyewe ameenda wapi? Saa hii ni saa 4 yawa. Mpaka saa hii watoto wako nje. What if kitu mbaya imefanyikia watoto wangu huko nje? Ha? Swali. Na simu zangu pia asiki. Wacha nipige tena. Lakini huyu mtoto. Ha? Anita. Angel, Clara.
Yes.
Mumetoka wapi saa hii saa 4 za usiku? Anita.
Anti, si watoto walipoteza ile pesa yenye ulikuwa umenipea asubuhi. Sasa nilikuwa nimeenda kuwasaidia kutafuta.
Ati?
Sisi tulipoteza saa ngapi?
Anita. Uko na wewe, usijaribu hiyo mchezo. Anita, nikitoka hapa asubuhi nilisema aje? What were the instructions that I gave you when I was leaving my house? Nilisema aje? Watoto wafanye nini?
Anti, unajua venye
Nilisema watoto wafanye nini?
Anti, si ndo nakuambia kazi ilienda ikakuwa mingi, sasa nikawaambia tu wanisaidie kuniendea hizo vitu alafu wakaenda wakapoteza pesa.
Anita. Si ni mimi ndio nikitoka kwa hii nyumba nilisema uoshe hizo vyombo, mtoto yoyote asijaribu kutoka hapa nje.
Anti, si nilifanya hiyo kazi zote, niliosha vyombo mpaka nikaosha nyumba nikafagia huku nje, kila mahali ni safi. Nilifanya hizo kazi zote peke yangu.
And so kama ulifanya?
Sasa tu niliwaambia tu wanisaidie tu kidogo tu, waende tu duka alafu wakapoteza pesa.
So Anita, kwa hiyo siku hizi umeanza kunidisrespect kwa nyumba yangu, si ndio? Nasema maneno inatoka na huku inaingia na huku, si ndio Anita?
Anti,
Nimetoka nimekupatia simple instruction. Fanya kazi yako, enda kwa duka, pikia watoto, watoto wasome wakisaoga. Kuna ukora huko nje. So kitu mbaya ingefanyikia watoto wangu ungekuwa na kitu ya kusema sahi?
Anti, hata si hivyo, hata ni huyu ndiye alipoteza tu pesa ya unga pekee. Hizo vitu zingine tulinunua, si ndio Clara? Clara, ulileta sukari na nini na mchele na kiberiti. Angel peke yake ndiye alipoteza unga.
Mimi sikuleta mchele, nilileta mkate na tishu.
Ati mkate na tishu Clara? Mkate je na tishu nilikutuma nini?
Nilisahau juu uliniamsha asubuhi na mapema.
Anita. Anita. Anita, nakuita mara ngapi?
Yes.
Clara.
Yes.
So kwa hiyo watoto hawajakula kutoka asubuhi, si ndio? Umefanyisha watoto kazi watafute pesa kutoka asubuhi mpaka saa 4, si ndio?
Walikula mkate.
Hatujakula. Hatujakula. Hatujakula, Anita, acha uongo, hatujakula.
Ni ukweli hatujakula.
Sikia venye mtoto anaongea. Sikia tu venye mtoto.
Sisi hujakula.
Hujakula mama.
Njoo hujakula, hatujakula auntie, hatujakula.
Pole. Poleni, kujeni mkae hapa. Kujeni mkae hapa. Kaa hapa.
Kaa hapa, songa hapa karibu. Angel, songa huku karibu. Angel, songa hapa karibu na sister yako. Songa hapa. Songa hapa. Songa hapa karibu na dada yako. Huh? Anita. Nataka ufrog jump mpaka kesho asubuhi. Si umenifanyishia watoto waanze kutafuta pesa kutoka asubuhi mpaka saa hii saa 4 za usiku. Nataka ufrog jump kutoka saa hii. Kutoka saa hii ni saa 5 na 21 mpaka kesho saa 5 na 21 mchana. Tuanze kazi. Na tusijibizane.
Ndio hata sijakula kitu kutoka asubuhi.
Oh, watoto ndo wamekula. Watoto ndo wamekula. Unanichezea wewe. Mpaka kesho asubuhi saa 5. Oh, hiyo ni Anita. Anita, kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa. Vuta mdomo mbele.
Anti sinaruka.
Vuta mdomo mbele, Anita. Mdomo yako nilikuwa nitaingoa, eh? Nitakupiga head. Frog jump hapo. Mpaka kesho asubuhi.
Chips kadole sambusa, mchele na waru ingia. Enjoy.
Kunyeni msibe.
Yes. Frog jump, Anita, frog jump.
Anti unasikia venye
Anita. Anita, nikisimama tu hapa juu ya hewa hivi kichengu utapenda. Nitakuandalia vita ya Vietnam wewe. Cheza hapo na mimi. Mpaka kesho asubuhi. Na tunaenda kulala. Wacha nizime stima yangu. Uendelee hapo ku frog jump.